Jumla ya makatibu wakuu 8 kutoka wizara tofauti wanaunda timu maalumu inayofuatilia uandaaji wa mapendekezo yatakayosaidia kutafuta suluhu ya changamoto za migogoro, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la Rais kuhakikisha vijiji vilivyosajiliwa na vilivyomo ndani ya hifadhi vinarasimishwa. Katika sehemu hii ambapo ni moja ya chanzo cha mto Ruaha kilichopo katika kijiji cha Kikondo, eneo linalotenganisha hifadhi ya taifa ya Kitulo na makazi ya wananchi, yametolewa mapendekezo kuwa wananchi waliopo katika eneo hili waondoke na kupisha chanzo hiki cha maji.
Lakini sasa mgongano wa maslahi unakuja pale ambapo na wakulima nao ndio wanalima sasa mpaka hapo unapoona. Huku ukienda pale itazidi zaidi kwenda karibu zaidi. Kadri utakavyokwenda hivi ndio kilimo kinaendelea.
Na mheshimiwa unasema kwamba
Mwenyekiti anayeongoza timu hii Dorothy Mwanyika, ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, anasema kwa sasa watawasilisha taarifa kwa mawaziri na baadaye kutafuta namna nzuri ya kutekeleza mapendekezo yatakayosaidia kulinda chanzo kwa maendeleo ya siku zijazo.
Sisi tumekuja tumeona hali halisi. Kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba hichi chanzo ndio chanzo ambacho kinapeleka maji kwenye mto Ruaha, ambao huo mto Ruaha unapeleka maji mpaka mto Rufiji, na kule kwenye mto Rufiji ndio ambako kunatakiwa kujengwa mradi mkubwa wa kufua umeme. Sasa hichi chanzo kikiharibiwa, inamaanisha kwamba kwanza mto Ruaha hautapata maji yake yanavyostahili, lakini utaathiri pia hata maisha ya wananchi wa bonde la Usangu ambao kilimo chao cha umwagiliaji kinategemea mto Ruaha ambao chanzo chake ni hiki. Lakini kitu ambacho tumekigundua ni kwamba hakuna mgogoro wa mpaka kati ya hifadhi hii ya Kitulo na kijiji cha Kikondo, kwa sababu kijiji cha Kikondo hakijahifadhi, hakijasajiliwa ndani ya hifadhi.
Makatibu wakuu waliopo katika timu hii ni wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Maliasili na Utalii, pia Katibu Wizara ya Katiba na Sheria, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, akiwemo pia Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais, pamoja na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.